Ziglar alikuwa ni mmoja wa waandishi mashuhuri, mhamasishaji na muuzaji, salesman. Aliwahi kunukuliwa siku moja akisema kwamba unaweza kupata chochote unachokitaka duniani. Unaweza kupata chochote unachokitaka kama utawasaidia watu kupata kile wanachokitaka. Kama ukigundua watu wana shida au wana changamoto gani, ukaweza kuwasaidia kuitatua lile tatizo walilonalo au ile shida wanayokumbana nayo, basi unaweza ukapata chochote kile unachokitaka. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Zig Ziglar. Tukiangalia katika namna ya kipekee sana, utagundua kwamba katika hii dunia, kama unataka kutengeneza utajiri, kama unataka kutengeneza na kuwa na maisha bora, unapaswa kuangalia ni kwa namna gani unaweza kuwasaidia wengine kuinuka. Zamani watu walikuwa wanafikiria kwamba ili ufanikiwe unapaswa kuwadidimiza wengine. Ni sharti wengine waanguke ili wewe uweze kuinuka. Ila sasa hivi ukweli uko wazi kwamba hupaswi na uwezi, yani wala kwa namna yote ile usipambane kuwaangusha wengine ili wewe uweze kuinuka. Pambana kuwainua wengine. Kadri utakavyowainua wengine, kadri utakavyowasaidia watu wengine, ndivyo ambavyo wewe utaweza kupata kile ambacho unakitaka. Na huu ndio ujumbe wangu mkubwa ambao ninataka niuwasilishe kwako siku ya leo, kwamba wasaidie wengine. Tafuta namna ya kuweza kuwasaidia wengine. Tafuta namna ya kuwainua wengine. Kadri unavyowainua wengine, ndivyo ambavyo na wewe unazidi kuinuka zaidi. Kadri unavyowasaidia wengine, ndivyo ambavyo hao watu pia wananufaika na huo msaada wako, na hivyo wanakuwa hata tayari kulipa zaidi ili waweze kupata huduma au bidhaa au chochote kile ambacho unakuwa unawasilisha kwao. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo unatakiwa kuifanya baada ya hapa ni kuangalia ni kwa namna gani unaweza ukawa msaada kwa watu wengine. Sio kwa namna gani unaweza kuwadidimiza wengine. Sio kwa namna gani wewe ufanikiwe na wengine wabaki katika hali mbaya, bali ni kwa namna gani wao wainuke. Wakiweza kuinuka, na wewe utaweza kuinuka pia. Na hicho ndicho kitu kubwa sana ambacho nimekuwa nikidhamiria na nimekuwa nikikifanyia kazi kila ninapoinuka, nikiwa ninakutaka wewe uweze kuinuka kutoka hapo ulipo na kwenda hatua ya ziada. Kwa hiyo makala, vitabu, video kama hizi na mafunzo mengine yote ninayoandaa ni kwa ajili yako wewe uweze kuinuka na kutoka hapo ulipo kwenda hatua ya ziada. Na nina uhakika kabisa kwamba kama unaweza kufanyia kazi haya ambayo nakueleza, kama unaweza kufanyia kazi hivi ninavyokuwa nakufundisha mara kwa mara, na uhakika kabisa huwezi kuendelea kubaki hapo hapo ulipo. Kuna namna moja au nyingine unaweza kupiga hatua kutoka hapo ulipo na kwenda hatua ya ziada. Sawa, so kuna vitabu vizuri kama hiki hapa kinaitwa Watu 60 Walioshindwa Karibia Katika Kila Kitu Lakini Bado Wakashinda kwa Kishindo. Au kitabu kama hiki hapa kinaitwa Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako. Au hiki hapa, Tengeneza Pesa kwa Kuuza Unachojua. Maarifa, ujuzi, taarifa ulizonazo ni pesa. Ni kwa namna gani hivyo vitu unaweza kuvibadili kuwa pesa? Mwongozo ni huu hapa. Kujipatia vitabu hivi ni rahisi sana. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya simu 0684 408 755. Popote pale ulipo nchini utaweza kuvipata vitabu vyako. Lakini kama ungependa kuandika vitabu na hujui wapi pa kuanzia, ungependa kupata mwongozo mzuri sana kwenye uandishi wa vitabu, kuhariri au kuchapa vitabu vyako, tumia namba ya simu 0655 0655 84 83 92. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.